Huu mgogoro umedumu kwa kipindi kirefu sana. Tumeona baadhi ya marais wa Afrika wakijaribu kusuluhisha mataifa haya mawili kati ya Paul Kagame na mwenzake Tshisekedi, lakini imefika mbali. Na hiyo jana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeamuru balozi wa Rwanda imempa masaa 14 awe ameshakwisha kuondoka kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nini hasa chanzo cha mgogoro huu na nini hatima ya haya yote baina ya mataifa yote mawili ambayo yamepakana?
Sisi watu wa Tanzania bila shaka hatutakii kuuliza chanzo, kwa sababu tunakijua vizuri.
Ndio.
Kenya wanajua vizuri, Rwanda na Burundi wenyewe wanajua, Kongo yenyewe inajua, Uganda inajua. Kisa ni kuanzia kwa marehemu Laurent Kabila. Wakati ule RPF wanamsaidia Kabila pamoja na majeshi mengine kukamata Kinshasa na kumtibua, kumfukuza Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga.
Ndio. Ndio.
Kuna mkataba wa siri ulitiwa saini, nasikia wa siri, ni maneno ya siri yalizungumzwa kwamba Wanyarwanda au serikali ya Kigali ingepewa kitu fulani 1 2 3.
Ndio.
Sasa jambo lile linasemekana halikutimia, ndio maana utaona serikali ya Kagame mara zote imekuwa ikiingilia kati na kufanya uporaji na vitu vingine vya ajabu. Lakini kimsingi watu wenye akili hawawezi kuzungumzia juu ya mkataba usiojulikana pahala fulani.
Ndio.
Nani ataamini kwamba ni mkweli au ni mwongo? Mgogoro uliopo ni kwamba Rwanda ndio kinachojulikana kwamba wanakwenda kuiba rasilimali za Kongo. Huo ndio ukweli. Kongo ni nchi iliyojaliwa rasilimali nyingi, dhahabu, madini mengine mengi yasiyotamkika kwa wakati kwa jina moja, lakini pia misitu mikubwa ambako kunapatikana mbao na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hii Rwanda imekuwa ikifanya Kongo kama shamba la kuvuna na kuegemeza uchumi wake. Na kitendo chote, na Rwanda wamekuwa wakiunga mkono makundi makumi kadhaa ya makundi, maana kuna makundi zaidi ya 60 ambayo mbali ya M23, lakini kuna makundi mengine mengi ambayo yanaungwa mkono na Rwanda, akina Paul Ntaganda wote hawa, akina Pastor Ntaganda walikuwa wanakuwa waungwa mkono na Rwanda, wote wanajulikana wote, akina Rubanga na wenzao wote hao wana asili ya Rwanda na waungwa mkono na Rwanda katika kuhakikisha kwamba Rwanda inavamiwa, nini Kongo inavamiwa, na wanawatumia wale waasi wanaonekana wanapigania maslahi fulani ndani ya Kongo, kumbe ni serikali yenyewe ya Kigali ndio inawatumia kusudi kupata maslahi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba muonewaji ni Kongo. Na karibuni hapa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC ziliunda jeshi la uingiliaji kuhakikisha kwamba, na wakaombwa kwamba Rwanda asishiriki, Kongo iliomba na kweli hakushiriki, sababu wanajua uhalisia.
Ndio. Ndio.
Lakini mbali ya hayo kumekuwa na mapatano, kumekuwa na kukutana kwa Rais Kabila ni Rais Tshisekedi na Kagame na kuzungumza kule Angola, lakini hatuoni kile ambacho alikiahidi Kagame kitaanza kuonekana kwamba ni uongo, kwa sababu alikuwa ameahidi kwamba atahakikisha anashirikiana na Kongo kumaliza waasi wote.
Ndio.
Sasa tunaona vifaru vya Rwanda vinaelekea Kongo na wanasema wako tayari kupigana. Sasa hapo ni lazima ujue kwamba Rwanda mwenyewe ndiye anahusika na kadhia hii kwa kiasi kikubwa,
Rwanda ni mwanachama wa Afrika Mashariki, hivyo hivyo pia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amekuwa mwanachama mpya wa Afrika Mashariki. Mataifa haya ya Afrika Mashariki yamekosa mwenyekiti mmoja kuhakikisha kwamba wanasuluhisha haya kabla ya hata kwenda upande wa SADC na kwingineko kote.
na wameshaanza kusuluhisha. Kusuluhisha kunahitaji muda, hauwezi kwamba utamaliza mara moja, hapana.
Ndio.
Lakini kule kuacha mvua inyeshe halafu ikujulikane kunakovuja ndio kilichotokea sasa hivi. Rwanda hana uwezo tena wa kusema kwamba anasingiziwa, maana dhahiri shahiri anaonekana kwamba ndio mhusika mkuu, japokuwa alikuwa anafahamika. Kwa hiyo subira za nchi za Afrika Mashariki wanachama kwenda jambo hili taratibu, walikuwa wanatafuta ushahidi, na sasa ushahidi umeshapatikana. Kuna kanuni, taratibu na tamaduni za Jumuiya ya Afrika Mashariki, bila shaka Rwanda atalazimika kukabiliana nazo kwa namna moja au nyingine.
Kwa mfano ni kipi ambacho kinaweza kumpata Rwanda kama ataonekana kwamba ni miongoni mwa mwanachama ambaye amemvamia mwanachama mwenzake?
Kwanza kusimamisha wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kusimamisha wanachama, lakini pia ni kukabiliana na jeshi la uingiliaji la ama la SADC au la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambalo litapelekwa Kongo kuhakikisha kwamba ni Kongo avamiwe tena.
Mataifa ya Magharibi yana nafasi gani kwenye kusuluhisha hili ukiachilia Afrika Mashariki?
Mara nyingi tunajiingiza katika vitu vya ajabu kana kwamba hatuna akili.
Ndio.
Mataifa ya magharibi yanahusikaje katika jambo hili? Si Amerika wala Uingereza wala Ufaransa wala Ujerumani ambayo yanahusika. Sisi wenyewe tunahusika kumaliza mgogoro, na nafikiri mjadala mkubwa uwe ni jinsi gani tunaweza kumaliza mgogoro huu ambao unatuhusu sisi zaidi pengine kuliko taifa jingine lolote la nje ya Afrika.
Nikushukuru sana Bwana Hamdun Marcel kwa wakati wako huu na nafasi ambao wanatabora wamekusikiliza kwa undani zaidi.
Asante sana, shukuru sana.
Shukran sana.